Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau, kumekucha, kumekucha. What's trending kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba Dem wa Facebook finally amejitokeza na kurespond to Liz Kawela ambaye ni alleged sugar mummy wa Oga Obinna, baada ya Liz Kawela kwenda mbele kwenye kurasa zake za social media na kusema kwamba Obinna ni abuser. Alisema hivi kwenye hii post yake, "Your boy Obinna will become the abuser." Hii inawadia baada ya Oga Obinna kwenda mbele na kuintroduce Dem wa Facebook kama his only wife na ambaye ako married to her na hakuna mwingine, kitu ambacho ni kana kwamba kiliweza kumuuma Liz Kawela ambaye hapo awali amekuwa akiforce Oga Obinna kuweza kumuintroduce yeye kama mpenzi wake, ikapelekea huyu mwanadada kuweza kumshtaki Oga Obinna katika Gigiri Police Station pale ambapo aliweza kuaccuse Obinna eti kwamba alimuibia takriban ya 2.5 million Kenyan shillings na kuondoka na gari lake KDP. Aliweza kudokeza pia amekuwa na mahusiano ya kimapenzi na Obinna for the past one year, na yeye ndiye amekuwa akifinance Oga Obinna lifestyle yake, na aliweza pia kuhost Obinna na watoto wake katika nyumba yake kule Kitisuru, kitu ambacho hakikuweza kupokelewa na wengi ambao walienda mbele na kusema kwamba huyu mwanadada ana force Obinna ndiye ampende. Mapenzi siku hizi si ya kufosiwa. Na Dem wa Facebook kuweza kurespond kwa comment ya Liz, alisema hivi, "Najua my baby is a caring and loving husband, na wachane na sisi. Baby alikukataa, kubali mapema kabla uanze kunywa dawa za presha mapema." Na hizi allegations za huyu mwanadada, wengi walisema kwamba anajaribu kuforce issues, lakini Obinna hakuingia box, ndiposa ikampelekea yeye kuchukua hatua ya kuharibia Obinna jina. Lakini yote tisa, alienda mbele na kumintroduce Dem wa Facebook kama only wife, kitu ambacho kilimuuma zaidi na kujaribu kumharibia jina kabisa kabisa. Lakini wengi wanasema kwamba hatafua dafu. Guys, what's your comments about this?